Sasa hebu tuichambue hii ya kwanza. Tuwe na maisha ambayo yana uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu. Kwanza ni kuwa na shukrani kwa kile alichopewa na Mwenyezi Mungu. Kabla hatujaanza kuangalia ni nini hatuna kwenye maisha yetu, hebu tuwe na shukurani with neema and rehema Mwenyezi Mungu alizotupa, kwa namna ambayo kila wakati watoto wetu watakuwa very grateful with what they have. Lakini ili kuweza kuweka sawa, watajenga contentment ndani yao, watajenga nafsi ya kuridhika. Hata kile kidogo walichonacho, watakapokutana na mtu mwenye shida, mwenye uhitaji, watakuwa na uwezo wa kushare riziki zao na watu ambao wanaohitaji. Sio kwamba wao wana nyingi, hapana, lakini unamfundisha namna fulani ya kujinyima ili aweze kuwaangalia na kuwafikiria watu wengine. Natamani kusema hivi, tuwafundishe watoto wetu kuwa na gratitude, shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Ya Allah, nakushukuru kwa hili ulilonipa. Ya Allah, nashukuru kwa rehema ya pumzi ya leo. Na yaani watoto wetu wazoee hiyo hali. Ni lazima wawe na tabia ya kuheshimu, ya kusalimia watu. Yes, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Umefika, umekutana na watu. Hiyo ndiyo dalili ya kiumbe yoyote ambaye ni binadamu, ni mtu anayejibeba namna gani. Hana aggression ndani yake. Yeye kusalimia kwake ndiyo ubinadamu wake. Na kwa wakati huo ni lazima ndani yetu tujitahidi watoto wetu waweze kudevelop caring attitude. Yes, waweze kucare for themselves, waweze kucare for jamii, waweze kucare for familia. It's wao, familia na jamii kubwa zaidi. Wawe na hiyo nguvu, kwa sababu huko ndiko kumcha Mungu. When umpende jirani yako kama unavyojipenda, si ndio? Lakini ni lazima wajifunze kudevelop, wawe na mahusiano ambayo yana mutual respect. Hawaendi kukandamiza mtu na wala hawaendi kukandamizwa. Yaani kuna heshima fulani na kuthaminiana ambayo inakuja bila kusema, ambayo inatengenezwa na mtu ndani. Ni ile heshima ambayo inavunwa, is the earned respect. Aweze kupokea hiyo na aweze kutoa hiyo, na pia ajifunze kufanya vitu kwa hiari yake. Awe na moyo ambao is ready kugawa, is ready kufanya. The willingness ndani yake inaonyesha kwamba huyu kweli ni kijana ambaye anasimamia ucha Mungu. Kitu cha pili ni kijana ambaye kila wakati anayo nafasi na anayo nguvu ya kusoma vitabu vya Mwenyezi Mungu. Mimi nakumbuka nikiwa mdogo sana, nikiwa madrasa, naikumbuka hii Ikra. Mwalimu wangu Mwalimu Ramadhani alikuwa anatia vikoto, anasema usiyejua kusoma Qur'an uwe ni mjinga, kwa sababu knowledge ya dunia huijui. Ikra, pale Mwenyezi Mungu aliposhusha Qur'an kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimwambia read in the name of Allah who created you. Read, read, read. Yes, tunasema hivi, reading is the source of knowledge. Na kama binadamu kila wakati seek the knowledge. Tumeambiwa tukatafute elimu popote tunapoweza. Hii naongelea knowledge on everything. Na kubwa zaidi, soma vitabu vyetu vya Mungu, Qurani na Biblia. Mwanangu, ndani ya Qurani na Biblia kuna kila kitu tunachokihitaji duniani. Kuna majibu ya maswali yote tunayojiuliza. Kuna solution for every problem iko ndani ya Biblia. Ndani ya Biblia inatufundisha karakta za kimungu.
Ndani ya Biblia inatupa spiritual guidance. Ni jinsi gani tunaweza kusimama na kumtumikia Mungu, tunaipata ndani ya vitabu vya Mungu. Inatupa revelation za kimungu, sawa? Revelation ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Yesu Kristo walifanya ili tuweze kuemulate na tuweze kufanya maisha ya kimungu. Na kwenye hii, kila mmoja anaposoma kitabu cha dini anapata kuona ni namna gani Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ni namna gani Mwenyezi Mungu atabaki kwa ahadi zake zile zile, ni namna gani Mwenyezi Mungu is loving and caring. Waislamu tuna 99 names za Mwenyezi Mungu, majina 99 ya Mwenyezi Mungu. Hakikisha you have them in your heart. Kwa sababu kwenye kila situation kuna time, kuna jina la Mwenyezi Mungu, you need it. Kila wakati tunaposoma vitabu vinatupa solution to every situation. Hata kama tuko mahali tuko very low, unaposoma maneno ya Mwenyezi Mungu yanakupa inspiration, yanakupa source of consolation. Mimi hata kama siku yangu ilikuwa ngumu sana, lakini nikiingia ndani ya gari, Mwenyezi Mungu akanipa uwezo wa kukumbuka, nifungue kusikiliza Quran, huwa inashusha vurugu za dunia. Napata amani ya ajabu, the tranquility. Yani sikudanganyi mwanangu, soma Quran, soma Biblia, ikupe mitazamo sahihi na wepesi wa kuishi maisha duniani. Wanasema hivi kwenye Uislamu, aliye bora ndani yetu ni yule ambaye yuko tayari kuisoma Quran, kujifunza Quran, kuielewa Quran na kuwa na uwezo wa kuwafundisha wengine yaliyopo ndani ya Quran. Huyo ndiye mbora kati yetu. Ukweli ni kwamba inatupa high ranks. Yes, kwa Waislamu hapo ninaongea nikiwa naelewa kwa sababu ndio kwangu. Inatupa nafasi kubwa sana kwa wale waja ambao kama ni kwenda kwa Mwenyezi Mungu Jannatul Firdaus, hiyo nafasi tunayo sana. Inakusaidia kukuleta karibu na Mwenyezi Mungu. Na kwa Wakristo ni hivyo hivyo, hakuna cha tofauti. Watoto wangu, tujifunze na tuwe na nguvu ya kusoma na kupenda maneno ya Mungu. Kitu cha tatu ni lazima tu develop, tuwe na tabia ya kupenda kusali, tuwe na tabia ya kusoma maombi madogo madogo na makubwa. Tusimame na tujifunze, kwa sababu hii ndiyo namna mojawapo ya kucommunicate na Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo namna mojawapo ya kutengeneza strong relationship na Mwenyezi Mungu. Ukizoea kusali na ukizoea, ikiwa ndio tabia yako, ndio mtindo wako wa maisha, sio tu kusali, lakini kutenda yale yanayotakiwa na Muislamu au Mkristo mzuri, ndivyo ambavyo unafungua baraka zako, ndivyo ambavyo unafungua baraka za familia, na ndivyo ambavyo unavyofungua baraka za umma wa Mwenyezi Mungu, binadamu duniani. They will be happy na watapata faida kutokana na yale unayofanya. Nimesema ukisoma Qur'an, ukisoma Biblia, maneno ya Mungu yanaleta amani. Ukisali, ukiwa kanisani, ukiingia tu kanisani, ukaweka maji ya baraka, ukaweka ishara ya msalaba, unaanza kufeel uko kwenu, that peace, hakuna kama hiyo. Muislamu ukiingia msikitini, ukiingia tu, yani that feeling ya kuingia msikitini, au kama uko nyumbani ukaenda ukisogelea mswala, si unajua unavyojisikia eh? Yani ni mahali pazuri, mahali pa maana. Kwa hiyo ni muhimu kudevelop habit of prayer, na ni muhimu kwa sababu inatupa nafasi ya kusema na Mungu, na bahati nzuri Mungu hana uchoyo, anatujibu pale pale na anatupa maneno yetu pale pale na maana zake. Wakati tukiwa tumechanganyikiwa, tumevurugikiwa, sala ina nguvu na nafasi Ya kutupa the right direction. Ukifanya yale maombi ya usiku, ukiamka, kuna watu ambao wana grupu za kusali pamoja. Keep that, inakufanya unakuwa alert kwa namna ambayo mnapokuwa na kitu very serious, mkafanya maombi ya pamoja, Mungu anawafungulia. Na ndio sababu napiga kelele, naomba wazazi, hebu tuinuke kwa pamoja, tujitahidi kulea watoto wetu kwa namna ya kimungu. Tukiwa na tabia ya kupenda kusali, Mungu anatupa nguvu ya kupasivia hata jambo liwe gumu namna gani, tutapita. Na pia anatupa nguvu ya kuweza kukwepa temptations. Kama ni mcha Mungu, sio rahisi mambo ya hapa na pale kukuvuta. Pia kusali kunatusaidia kuwa line, kuwa kwenye plane moja na vitu anavyovipenda Mwenyezi Mungu. Tunafata vile vitu automatically bila hata kufanya vurugu, kwa sababu ndiyo tabia yetu, eh? Kwa hiyo wanangu, nawaomba hata kama mama sometimes akukumbusha, hata kama baba akoromi, hebu wewe take your initiative, develop, weka thamani yako kwa kumuomba Mungu, weka thamani kufanya maombi, weka thamani ya kusali. Mtoto wangu Muislamu, hakuna mahali beautiful kama kwenye msala wako. Hata kama uko kwenye vumbi, lakini uko mahali ambapo Mwenyezi Mungu anakusikia na anaelewa unachosema. Wakati huo ukiwa unasali, unaleta miracles za Mwenyezi Mungu, malaika wako anakuzunguka all the time. Futa nyiradi, mtoto wangu wa Kikristo, sema scriptures, jifunze, hakikisha kila wakati unasimama katika tabia ya kufanya maombi. Kitu cha nne ni lazima tujifunze tabia za kufunga. Yes, ndani yetu kufunga, yani isiwe kitu cha msimu, manake ikifika wakati wa Ramadhani, ikifika wakati wa Kwaresma, inaanza kuwa kama fashion. I'm happy. Yes, yes. Yani watu wanaona raha, wanaona sifa, nafunga. Umeona, pole pole tunakwenda to that lifestyle. Kwa hiyo watoto wangu na nyie muanze tangu mkiwa wadogo. Wazazi tuwasaidieni watoto tangu wakiwa wadogo kudevelop tabia za kufunga na kuomba, kwa sababu kufunga inatuonyesha kwamba sisi ni binadamu na tunao uwezo wa kuaccept God's will. Katika scriptures zinasema Jesus Christ alifunga kavukavu 40 days. Katika Uislamu tunaambiwa Mwenyezi Mungu alimtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga 30 days, ambazo sisi ndizo tunazifuata sasa hivi. Zinatukumbusha kwamba sisi kwa Mwenyezi Mungu ni wanyonge. Tufanye nini ili kuondokana na huo unyonge? Kufunga kuna reinforce sisi kuomba msamaha, kuomba rehma, kushukuru tukiwa katika hiyo kufunga. Yaani una lako la moyoni unataka litokee. Utafunga makusudi kwa sababu unataka one to one connection. Tujifunze, ni lifestyle ambayo ni very proper. Waislamu huwa tunafunga every Monday na every Thursday. Do that, ongeza na siku nyingine. Kwani usipokula, si utakula jioni? Yes. Kwa hiyo popote unapokuwa na cha kwako cha ndani ya moyo, take your time, funga. Wafundishe watoto wako kufunga. That's a godly lifestyle. Inaonyesha useriousness, yani tuko kwenye udhibiti wa namna gani kwa sisi na imani zetu, lakini pia ndio namna to humble ourselves before God. Na wakati huo ina reveal spiritual conditions tulionayo. Unajua maisha yanakwenda, alafu kuna wakati mwili, moyo unapigika mpaka hu. Sasa ukishajiona huwezi kufunga, ukishajiona huwezi kusali, something is wrong somewhere. Jivute, toka, nenda. Kitu nilichojifunza mimi mwenyewe pia maishani wakati nikiwa nafunga, na ndio sababu na insist on tabia ya kufunga ambayo kwetu sisi Waislamu ni moja ya pila za Uislamu. Kwa Wakristo ni muhimu, ndio kipindi muhimu mno cha kwenda kwenye mateso ya Yesu Kristo.
Ni kipindi ambacho kina strengthen imani yetu, ni kitu ambacho kinatupa confidence, kujiamini mno. Tunakuwa strengthened up, tunaingiziwa nguvu ya ziada, tunaingiziwa kujiamini kiakili, kimungu, kihisia, na miili yetu inaimarika, kwa sababu tunasema kufunga ni moja ya dawa. Yaani kuna namna fulani ya balance. Wale wenye magonjwa ya ulcers, hichi kipindi bana, tusidanganyane. Ulcers na njaa. Unafunga tena vizuri, ikifika jioni ukishindilia maharage, ukishiba sana, ndio ulcers zinarudi. Kitu cha tano ni lazima tujifunze kumodel life of faith. Sisi na imani zetu. Sisi na imani zetu kwa namna kubwa sana tunasema hivi, faith ni kuishi maisha ambayo tunamtumainia Mwenyezi Mungu. Sawa. Na wakati huo ni kuishi maisha ambayo imani tuliyoiweka kwa Mwenyezi Mungu, it will happen. Kama binadamu tunajiweka kwenye mikono ya ahadi zake. Tunachokihitaji sisi kufanya, sisi na faith yetu, ni kuseek wisdom yake. Yes, tupate wisdom ya Mwenyezi Mungu. Tujiweke kwenye nguvu zake na tujiweke kwenye mstari wake wa kuongozwa in every way. Waislamu tunaiangalia this as tawakkul. Ni namna ambayo tunaweka maisha yetu into practice kwa kuamini uwepo wa Mwenyezi Mungu, kwa kufanya vile vitu ambavyo Mungu alitutuma tuje tufanye duniani. Maana yangu ni kwamba watoto wetu tukiweza kuweka vitu hivi vitano katika maisha yetu ya kila siku, nimesema uwe na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, tuwe na nafasi ya kusoma na tu recite scriptures za Mungu. Ni muhimu ku develop habit of prayer. Ni muhimu ku develop habit ya kufunga. Na ni muhimu to model the faith. Tumtegemee Mwenyezi Mungu. I trust in God, trust in God, trust in God. Kila wakati. Kwa nini tunasisitiza hii? Kwa sababu faith is very unseenable. Sio kitu ambacho tunakiona hapa. Lakini Mungu akikupa imani iliyo sawa sawa, tunaona vitu vingi kwa muda ambao tunasubiri tunachokitaka. Mtoto wangu kipenzi, naomba nikwambie, faith is the way Mwenyezi Mungu ametaka tuishi, na kila wakati tuishi kwa namna Mwenyezi Mungu ametaka, insha Allah.